Niaba yangu binafsi na niaba ya mashirika yetu yote niliyataja hapo mwanzo, ikiwemo na Zanzibar Media Committee ambayo hii inajumuisha pia na waandishi wa habari tofauti wenye uzoefu na wanaojitoa. Kuchukua nafasi hii kuwakaribisha rasmi katika mkutano wetu huu mfupi.
Sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar namba 7 ya mwaka 1997 iliyorekebishwa na sheria namba 1 mwaka 2010. Katika majadiliano hayo, wadau walihoji kuwa kwa nini baadhi ya sheria huchukua muda mfupi kufanyiwa marekebisho ili kwenda na wakati, lakini hii ya habari au hizi za habari imekuwa kila siku ni ya kutolewa ahadi zisizotimia ama zisizotimizwa. Pia wadau walieleza kuwa sheria hizo hazitoi ulinzi kwa waandishi na vyombo vya habari dhidi ya wadau mbalimbali wanaokerwa na taarifa zao, ikiwemo serikali na watu binafsi wakati wanapotekeleza kazi zao. Ni changamoto inayosababisha kufanya kazi kwa woga na hata kuacha kuandika habari za malalamiko ya wanajamii na habari za uchunguzi. Sheria pia hazilazimishi kupatikana taarifa kwa wakati, na mara nyingine waandishi wa habari kuwekewa vizingiti na kulazimishwa kutuma maswali kwa taasisi husika kabla ya mahojiano, ambapo ni desturi hata hayo maswali kutojibiwa kwa wakati. Hapa ikumbukwe Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi aliwataka watendaji wa serikali na taasisi zake washirikiane na vyombo vya habari na wafanye kazi kwa uwazi, lakini wapo viongozi ambao hawataki kuwa hivyo. Pia kodi zinazotozwa vituo vya redio jamii ambazo kimsingi ni vyombo vya habari vya kutoa huduma zaidi na sio biashara. Mengine ni pamoja na ubaguzi wa kupewa taarifa kwa baadhi ya waandishi wa vyombo vya habari binafsi, ikiwa ni pamoja na kuwekewa masharti magumu wakati wa kuripoti harakati za uchaguzi. Baada ya majadiliano ya kina, wadau wa habari na washirika wengine walifikia maazimio yafuatayo. Moja, kuandaa ripoti ya kongamano la maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari na kuiwasilisha Tume ya Utangazaji na kwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa hatua zaidi. Mbili, kuandaa ripoti ya mazingira ya habari ya mwaka pamoja ili kutoa picha halisi ya mwenendo wa habari nchini. Tatu, kukaribisha wadau na wafadhili kusaidia mikutano hiyo ya waandishi kwa vile maadhimisho haya yamefanywa kwa mashirika yenyewe kujitolea pasipo na mfadhili maalum. Nne, kufuatilia maslahi ya waandishi na kuandaa utaratibu wa kuwasaidia kupatiwa haki zao ikiwemo mikataba, maposho stahiki pamoja na kuangaliwa au kuandaliwa mishahara stahili inayoendana ama kulingana na maisha ya sasa kwa waandishi wote, vyombo vya serikali na binafsi. Tano, kuzifuatilia redio jamii zaidi na kuangalia ni kwa namna gani zinaweza kusaidia kukua badala ya kufa, na hivyo watu wa vijijini kukosa chombo cha kuwapa habari za masuala yanayowazunguka pamoja na elimu. Serikali izingatie zaidi redio jamii kwa kuzisaidia angalau kwa asilimia ndogo katika uwezeshaji wake, kwa vile zina umuhimu mkubwa katika maendeleo ya Zanzibar na watu wake.
Tujaribu kueleza jamii kwamba habari ni bidhaa ya kila mtu. La pili, tujaribu kusisitiza tunavyoomba uhuru wa habari, sio kwamba tunataka upendeleo. Tunachokitaka ni haki yetu, kama anavyotaka daktari gloves kabla hajafanya operation, kama anavyotaka mtu helmet wakati yupo katika construction site, yani ya ujenzi. Hilo la pili tujaribu kuambia. Halafu la pili, tusiogope, tuwe na courage. Lakini courage yenyewe, uthubutu, sio wa kutumia vibaya mdomo au kalamu, wa kujaribu kuidai haki hii. Na tusisitize kila wakati kwamba tulipewa ahadi na Mheshimiwa Rais na tukaifurahia na tukaona kweli huu ni uongozi mzuri. Hao wengine ambao wanaweka vikwazo, kwa bahati mbaya hawataki kuelewa kwamba wao ni viongozi, si watawala. Kwa hivyo na sisi tusikubali kutawaliwa, tuwe tayari kuongozwa, lakini tuwe na haki ya kudai. Kwa hivyo tusisitize kila wakati katika hilo.
Jambo muhimu ni kutokata tamaa.
Changamoto zote ambazo zipo na maoni na mawazo yote ambayo yametolewa, basi na mimi naomba nitoe nafasi kwa wale ambao watahitaji vipindi kama tulivyofanya kule awali, baada ya kila presentation ya kuchambua zile sheria wananifuata, tunafanya mahojiano kwa ajili ya vipindi, basi na hiyo nafasi iko wazi. Ikiwa mtanihitaji ofisini itakuwa vizuri zaidi, lakini pia tufanye mawasiliano mwanzoni.